Anapopata mpira anajua mpira ni ufanyie nini kwa ajili ya mafanikio yangu mimi na timu. Ukimwangalia move zote alizokuwa anazifanya, touch moja, touch ya pili, either amemwachia mtu au yeye amejiweka katika eneo ambalo mpira ukija unafunga, na imekuwa hivyo katika goli lake ambalo amefunga leo. Mpira ulikuwa unagaagaa, Chama amechukua mpira, yeye amekaa katika sehemu ambapo ana uwezo wa kufunga, lakini ni aina ya mchezaji ambaye kwa umbali aliokaa ameangalia kwamba golikipa yuko sehemu gani, naweza kupeleka mpira sehemu ambapo pengine yeye asitarajie anapeleka. Kwa hiyo anaonesha kwanza na uwezo wa kuangalia goli limejigawa vipi, sehemu gani ya goli nilitumie, lakini wakati huo huo ana misuli ya kuweza kupiga kutokea umbali mrefu, kitu ambacho sio watu wengi sana wanacho. Ukimwangalia Moses Phiri unagundua tofauti ya wenzetu wanaotoka katika mataifa ambayo wamelelewa vizuri sana katika soka la utotoni. Nasi ambao soka la utotoni misingi yetu si mizuri sana, naweza kusema hivyo. Namna yeye anavyoamua tofauti na namna bwana Kibu anavyoamua. Kibu anapata mpira, ana dribble, anakokota mipira wakati mwingine sehemu ambapo hazihitajiki, hazina maana. Wakati mwingine ana shoot maeneo ambayo anatakiwa kupasia, lakini ile football intelligence, uwezo wa akili wa kufikiria kimpira wa Moses Phiri uko vizuri sana. Ataendelea kufunga, so far na goli takriban 4, na hataki masiara kabisa anapokuwa mbele ya goli. Lakini ukiachana hilo, ni mtu ambaye anakuwa sehemu ya mchezo. Ukiacha ile jukumu lake mama la kufunga, ana uwezo wa kucheza 1-2, kutengeneza goli. Anaweka mipira sehemu ambayo ni ya hatari sana, either beki utafanya foul au utauacha mpira mtu mwingine auguse au funge. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja wataisaidia Simba, lakini pia watatupaisha Tanzania. Ni namna ambavyo gap yao ipo kati yao na Simba Sports Club. Simba Sports Club ambao wamekuwa wakifukuzana wameshashinda hii leo kwa idadi ya magoli 3, wakikaa juu pale kwa magoli. Young Africans obvious atahitaji naye kushinda ili akae either juu ya Simba Sports Club.
Na maana ashinde zaidi ya goli 3 ili kumshusha Simba juu pale, kwa sababu kwenye point watakwenda kulingana.
Yes. Ndio maana yake. Kwa hiyo atakuwa na sababu mbili za kupambana ili kushinda mechi ya kesho. Kwa hiyo atalazimika kufanya hivyo, ingawa nao kwa wakati mwingine ukiingia ukiwa na vitu unataka kuvi-achieve, inawezekana pia vikakutoa kwenye mchezo, lakini kwa saikolojia ya Young Africans kuanzia wachezaji mpaka benchi lao la ufundi likiongozwa na Profesa Nasreddine Nabi, na waona pengine waki-execute vizuri plan zao na kupata wanachostahili.